And tell me the story ambayo is kind of touchy. I'm very ethical. I do ethics more.
Sawa.
And it's a woman, najua, eh? We should listen to her. Karibu auntie. She's right here. Thank you, Onesmo. Do you know this beautiful woman here?
Hapana. Mambo.
Mbona kanuna hivyo? To start with, I'm sorry nimemweka sana. Nilimweka a very private place. And kama unavyomwona unasema umfahamu.
Yeah.
Auntie, mambo vipi? Karibu sana.
Asante.
Nilionana naye before the show nikamwambia ukae sehemu ambayo DULLVANI atakuona.
Yeah.
Unafahamiana naye vipi?
DULLVANI nafahamiana naye niseme ilikuwa ni mwezi ni sorry. Ilikuwa ni mwezi wa 4.
Pole. Okay.
Umeona? DULLVANI aliniDM akanitaka, umeona? Then tukabadilishana namba na mahusiano yakaanzia hapo. Lakini mimi before nilikuwa na mahusiano yangu. Umeona?
Ilikuwaje ukaachana mahusiano yako for this?
Mapenzi. Mapenzi.
Konya mjaonana, maana nimeona ukakasirika ghafla we mwenyewe umvomjibu weni ile.
Amejishtukia. Amejishtukia.
Alikufanyaje? What really happened?
Mimi huyu nina mimba yake. Nina mimba yake, lakini mwenzangu baada ya kumwambia nina mimba, amekuwa yani kama amenikataa. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia amefuta, sio ameniblock, sio amefanyaje, maana nikiwa namtafuta simpati, najaribu kuuliza marafiki zake kama hivyo, wananiambia tunamuona lakini hivyo. Lakini yani kiukweli
Kakataa kuhudumia ujauzito. DULLVANI umemwona mdada. Sorry kwanza, I had to do this because mimi alivoni DM nikachukua namba nikaongea naye nikahakikisha nafika hapa.
Yeah.
Umemwona, umesema umfahamu. This is the first time namuona. Lakini kumbe ulimDM ukaanza mahusiano ukapata mimba, huyu hapa. Nilikuuliza from the earlier interview ilivyoanza una mtoto?
Mi kwanza simfahamu, na swala la mtoto mi sina mtoto, na kama nilivyokuambia mi niko makini sana. Niko makini sana sana sana. Yeah.
Ni muongo, ni muongo kiukweli, kwa sababu wewe kwa maana mimi unijui.
Sikujui.
DULLVANI, are you serious?
Mimi unijui.
You don't even know her.
I'm serious, simjui, alafu unajua Diva, Sasa sijui.
Mimi unijui. Mimi unijui. Yaani hebu niangalie, mimi unijui.
Sasa usinishike.
Usimshike. Embo kaka, hebu saidia hapa usishikane. I don't want you guys
Kwa nini
Yeah.
to fight.
anikatae? Na wakati mtu ambaye amenifanya nimeacha mahusiano yangu, umeona?
I want to end this.
Amenifanya nimeacha mahusiano yangu. Si unanielewa Dadiva?
Nakuelewa.
Amenifanya nimeacha mahusiano yangu. Yeye kwa nini? Yaani mnakuaje?
Mchezo wake huyo ni rafiki yako?
Yeah, ni mtu ambaye nipo naye muda mwingi sana.
Umjui dada? Yeah. Umfahamu kabisa. Any evidence inaonyesha una mahusiano neno una mimba?
Nina mahusiano naye na nilikuwa nina mahusiano. Kwa sasa hivi hatuna mahusiano.
Mmeachana.
Tumeachana kwa sababu ya hayo mambo yake. Ila nilikuwa na mahusiano naye.
Niliona rafiki yake pia kaniandikia ule OJ ana mademu 4. Ni mtu wa mademu yani.
No, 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 no. No, naombeni binadamu mimi niongee.
Nini?
All right.
Mi udada simjui. For real Diva, na hata hivi yani nimeshangaa kweli.
No man, I told you I have a surprise for you.
Yeah, nimeshangaa.
Alivyokuja I was expecting you to be maybe happy.
Nimeshangaa, nimeshangaa. Simjui na si yani anavyosema sijui mimba sijui nini, mi yani kwanza sio mtu wa ku-DM watu, sio mtu wa hivyo. Kwa sasa sijui hiyo DM, no fake accounts nyingi labda sijui.
Hapana. Kwa hiyo mimi sikujui wewe. Au kuna DULLVANI yupi mwingine?
Na mliwahi kulala kabisa.
Nimewahi kulala naye chini, yani sio chini ya mara moja. Ni mara nyingi. Sio unanielewa? Ni mara nyingi.
Hapana.
Nimelala naye. Mimi sio mjinga. Kwani kuna watu wangapi? Yaani wa kuwasingizia kwa nini yeye? Lakini yani eti ananikataa kwamba hanijui.
Na mimba na una umri gani?
Mimba ina miezi miwili.
Mapema mno.
Mimba ina miezi miwili.
Hapana.
DULLVANI, you ready to take responsibilities?
Hapana, hapana, hapana Diva, mimi sio mtu wa vitu hivyo kabisa.
Uhusiki na mimba.